Leo, siku ya leo tunakwenda kufanya uzinduzi wa matawi matatu Dar es Salaam. Sio hapa. Yaani hapa niko njiani. Tutaendelea kuyazindua matawi, tutaendelea kuwarasimisha wanachama, mashabiki wetu kuwa wanachama, ili kusudi pale uwanjani pale tunapojenga uwanja mpya, tukiingia mule tunakuwa tunakaa wanachama wenye kadi. Yaani mkifika pale una tepu na kadi yako ya wanachama unakwenda mbele. Kwa mimi niwapongeze na niwaahidi kama idara ya wanachama Chamazi Shule na matawi yote na wanachama wa klabu ya Young Africans, tutaendelea kufanya jitihada zote kuhakikisha tunawapa huduma iliyo bora. Tutahakikisha tunawaleta pamoja, kuwa pamoja na uongozi wenu. Sisi ni sehemu ya daraja. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya daraja na kiunganishi, tutahakikisha kwamba wanachama na viongozi wao walioweka madarakani wanakuwa pamoja muda wote, wanazungumza lugha moja na wanakuwa na mshikamano. Hiyo ni kazi yetu na tutaendelea kuhakikisha tunaiwekea misingi bora na mizizi iliyo na mashina ya kutosha ili iweze kuimarika, isiumbe hata siku moja. Kwa hiyo niwapongeze sana sana. Kulikuwa kuna jambo ambalo wanachama wengi wa Yanga nadhani mnapaswa kufahamu. Juzi tulikuwa tunatoa tuzo. Hii tuzo mlionayo hii haina tofauti na kikundi cha ushangiliaji. Hii mlionayo ni sehemu ya hamasa ya kusupport. Na kama mliona tulizitoa nyingi, ule ulikuwa mtego nimeuweka. Nimezitoa kwa kila mmoja aliyeshiriki. Mkutano mkuu ujao na zenyewe zitakuwa chache. Tunaenda kuongeza vigezo na vigezo ili kutengeneza tuzo zilizo bora zaidi. Kwa kama Chamazi Shule kwenye hii mnayo changamoto ya msimu huu. Msimu huu baada ya mechi 8 mpaka 10 tutaweka sasa mechi 29 mpaka 30 ili tuweze kufanyaje kuziboresha hizi za support club, kusafiri na timu. Kuna hile ya matawi bora. Chamazi Shule mpaka asubuhi ya leo mlikuwa mna wanachama 125 mwenyekiti. Wamesajiliwa watu 10 hapa, mmekuwa 135. Katiba yetu inataka tufike 500. Hamuwezi kuwa tawi bora kama mkiwa na wanachama chini ya 500. Namuona kuna mtu mmoja hapa kavaa nguo nyekundu naye anahesabu 500. Sasa sijui 500 ipi. Ila anawatamani hawa watu, wanatutamani kweli kweli kuwa na hichi kitu. Hakuna kitu, wana uwezo wa kuja uwanjani, wana uwezo wa kufanya matamasha, wana uwezo wa kuigiza, kufungua matawi. Ikifika kwenye kichanjio cha kadi wanapotea mitini. Hii ndio sehemu ambayo sisi tumefaidika nayo. Mimi nimekuwa na bahati, kabla ya kuanza kazi hii, uongozi ulioko madarakani ulinipeleka nikapata mafunzo baadhi ya maeneo na baadhi ya klabu ambazo zilikuwa zinafanya mfumo wa wanachama. Nilikwenda klabu moja iko Ghana inaitwa Asante Kotoko, National Ahli iko Misri. Kwa hiyo mkiona hizi kazi bora zinafanyika, zilishaandaliwa mazingira. Na sisi tumekuwa sio wachoyo, tumekuwa tukiendelea kuwafundisha. Niwaambie hapa Tanzania, Afrika Mashariki yote mnaohesabu, kusini mwa Afrika au Mamelodi ambao walikuwa wanasema kwamba wanaweza, kwa nini tumwazidi thamani? Hawana mfumo wa wanachama. Ukifika ukiwasimulia wanashangaa. Juzi juzi mmeona tumesaini mkataba na watu wanatoka Holland. Wale wana kitu kinaitwa AI. Ile ni teknolojia ya kisasa sana. Walipoona tunavyofanya usajili wa wanachama na fans engagement tunavyofanya, wanachama wetu ambao wana uwezo wa kulipia ada zetu na kila kitu tunavyozireceive ada na mifumo ilivyokuwa iko automated kisasa, wameshangaa sana. Yaani walishangaa sana, nisiwafiche. Hawakuwahi kuamini kama Afrika Mashariki kunaweza kuwa kuna klabu inayoendeshwa kisasa namna hiyo. Hawajaamini. Na wao wametuahidi Watatupa mchango wa mawazo wa kuendelea kuboresha, na eneo moja ambalo watatusaidia kuboresha ni namna gani tuweze kuongeza juhudi au tuifanye improvement kwenye ukusanyaji wa ada, wale wanachama endelevu waweze kulipa ada zao kwa wakati na wepesi zaidi. Kwa bado tunaendelea kuliboresha eneo hile ili hata wale watakaokuja kuanza baada yetu basi waendelee kujua sisi ni walimu wao. Kwa hiyo niwapongeze sana wanachamazi, na leo ni siku yenu ya furaha. Hatuna mengi, mimi kama mkurugenzi wenu nimefurahi sana kufika hapa. Nadhani viongozi wa Chamazi Shule leo sasa usingizi watapata. Walikuwa na hamu sana. Nimeona hapa ametambulishwa mheshimiwa mbunge ambaye yuko kwenye mchakato sasa hivi. Nadhani naye ni mwanachama. Sasa hilo tatizo hilo. Kwa hiyo kumbe kadi hana. Sasa kwa sababu kadi hana, basi nadhani ni wakati sasa wale wanachama wale waleo wale 10, mwenyekiti, naomba nipate kadi zao ili tuwaonyeshe sisi hatuzindui matawi. Sisi tunarasimisha wanachama wetu kuwa wanachama wa klabu. Kuzindua tawi kila mtu anaweza kuzindua. Unaweza ukaenda sehemu yoyote ukajenga kizimba, ukaita watu, ukakata utepe. Wanachama wako wana uwezo wa kuchangia klabu. 51% zipo kwa vitendo, zinamilikiwa na wanachama kwa michango yao. Ndugu zangu, msimu huu hati imeshapatikana, mmeiona. Shughuli za ujenzi zitaendelea. Kikosi kimesajiliwa, kimeandaliwa, mmekiona. Tarehe 16 ni kesho kutwa. Heshima yetu ya kwanza ni kutetea makombe yetu. Najua Chamazi Shule kwa ukanda wa Temeke ni moja ya washiriki wazuri. Naomba tushirikiane kwa pamoja. Mwenye silaha yoyote inayoweza kutumika kuhakikisha ngao ya jamii tunaibakiza, basi ikatumike. Wanachama wa Young Africans tuna deni la bajeti msimu huu. Bajeti yetu imeongezeka kwa asilimia 32. Sasa hivi tunakwenda bilioni 33. Kazi yetu kubwa ni wanachama sasa. Wachamazi na mashabiki mlioko hapa msiokuwa na kadi, mlipie ada zenu na muhakikishe mnajisajili kwa wingi. Mnapofika 500 natakiwa mfungue Chamazi Shule B sasa. Tujikusanye kwa wingi ili kusudi ile bilioni 15 na sisi wanachama tuchangie hata bilioni 5, na inawezekana. Tumekuwa na slogan ya kupiga kichwani. Sasa mimi nasema baada ya juzi mimi nyundo naweka kidogo chini, sasa hivi nainua lile tofali la ubingwa tutembee nalo. Bila zile bilioni kuzikusanya, maana yake tutashindwa kuendana na kasi ya nguvu ya kiuchumi. Na hili ni jukumu letu kila mmoja wetu kuwa balozi mwema. Tayari uongozi, mimi kama mkuu wa idara umesha ni support. Tarehe 1 mwezi wa 7 Rais amenipitishia bajeti ya kurekebisha mfumo wa wanachama kuwa wa kisasa baada ya kutengenezwa miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi nilipewa siku 40, zimebakia siku 11, ule mfumo utakwenda live. Hakuna tena changamoto mtakayoiona kwenye mfumo wetu, nawahakikishia. Na yule mtu alipitishiwa bajeti na amelipwa cash. Sasa mnaona uongozi namna gani unavyowathamini wanachama. Hakuna longolongo. Kazi itakuwa ni nyinyi kuleta michango yenu kwa wakati. Leteni changamoto zenu, leteni matatizo yenu ya kimfumo. Mkihitaji kuelimishwa, andaeni session, nao wasaidizi wa kutosha kwenye idara wa kuweza kuwafikia na kuwahudumia popote mlipo. Yanga oye! Daima mbele. Asanteni wanachama shule.